Kwingineko ni kwamba vijana zaidi ya 300 kutoka wadi ya Ganda katika eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, wanatarajiwa kunufaika na mafunzo ya uendeshaji pikipiki kama njia moja ya kupunguza ajali za barabarani sambamba na kuwezesha vijana hao kupata ajira. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa chama cha kuwekeza cha bodaboda huko Ganda, mwakilishi wadi wa eneo hilo Oscar Wanje alisema kwamba wahudumu wa bodaboda watajua sheria za barabarani ili kupunguza ajali. Aidha, uzinduzi wa chama cha ushirika unatarajiwa kuwanufaisha wahudumu hao kwa akiba na mikopo ili kujiinua kiuchumi.
Maafa mengi imetokea, vifo mingi sana, na ukiangalia sana wewe kama ni dereva ama wewe hata ni kama watembea barabarani, utajua ama utaona ile hatari inayotokeana na watu wa bodaboda. Na si makosa yao kusema ukweli, ni vile wamekosa elimu ya sheria za barabara, hawajui sheria za barabara, hawajasomea, because most of them wanaona kuwa ni baiskeli ni kama pikipiki, pikipiki ni kama baiskeli.
Chama hiki hususan kimelenga hawa wana bodaboda wenye mara nyingi wao wameachwa. Sasa sisi leo tumewakumbuka, tumewafungulia chama ili tuweze kuja pamoja, badala ya kwamba bodaboda iwe tu biashara, wacha pia iwe empowerment program ya kwamba tunaweza kujisaidia sisi wenyewe.
Ni hatua ambayo inanipa afueni kwa sababu kuwapanga wanabodaboda imekuwa kazi ngumu sana, lakini kuja kwa mfumo huu ina maana sekta itajiweza kupangika rahisi, vijana wataweza kusemezwa na wasikie, wajue umuhimu wa kufanya maendeleo wakiwa pamoja. Pili, chini ya huu mpango kuna mpango wa kupata mafunzo ya usalama wa barabara. Itakuwa pia ni afueni kubwa kwa wanabodaboda, wanajamii wote wanaotumia barabara, kwa sababu ajali nyingi zimetokea kwa kukosa ufahamu. Vijana wengi wanajua kuendesha lakini hawajui sheria.